Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikualike tena mwanamichezo niweze kukusogezea taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo zimeweza kufika mezani kwetu, lakini nikushukuru sana wewe ambaye umesubscribe, lakini pia umeweza kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kuhakikisha unakuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV. Lakini nikushukuru pia wewe ambaye umeweza kutuma comment yako na mimi moja kwa moja nitakuwa naisoma kupitia hapa Zoomer Online TV. Lakini wewe ambaye huja subscribe, basi nafasi hiyo uko nayo kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini unagusa alama ya kengele pia ili kujiunganisha moja kwa moja na familia hii ya Zoomer Online TV na uweze kupata taarifa zetu zote za msingi, zile za kiburudani pamoja na zile za kimichezo. Lakini pia wewe ambaye hujatuma comment, yani ruksa sasa kuendelea kutuma comment yako, na mimi moja kwa moja nitakuwa nazisoma comment za wadau wetu wote ambazo wanazituma moja kwa moja hapa. Lakini kama umetuma basi endelea kusubiri na endelea kutizama video hii mpaka mwisho kabisa, nitakuwa naendelea kusoma comment yako wewe mtazamaji wa Zoomer Online TV. Leo nimekuletea taarifa kubwa mbili kuhusiana na klabu ya Wekundu wa Msimbazi, moja ikimhusisha kocha mpya Zoran Maki, lakini nyingine ikimhusisha CEO wa klabu hiyo, hapa namzungumzia Barbara Gonzalez. Wamefanya nini? Endelea kubaki nami ili niendelee kukujuza kwa undani zaidi. Karibu na tuanze na habari hii inayomhusisha kocha huyu mkuu Zoran Maki ambaye alisajiliwa kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi miezi michache ambayo imeweza kupita, ama katika dirisha lile ambalo lilikuwa likisajili wachezaji wapya. Kikosi cha Simba kwa sasa kimetua nchini Misri na wachezaji wanafanya mazoezi ya awamu ya kwanza wakiwa katika ardhi hiyo kama maandalizi ya msimu ujao, huku kocha wa timu hiyo Zoran Maki akichekelea usajili uliofanywa na Wekundu wa Msimbazi, ambapo ameweza kusema kwamba kikosi cha Simba ama viongozi wa Simba wameamua kufanya usajili ulio sahihi. Zorani aliyeajiriwa hivi karibuni kwa mkataba wa mwaka mmoja amesema usajili uliofanywa na ambao unaendelea kufanywa unampa picha atakuwa na timu kali ambayo itasumbua kwenye msimu ujao wa mashindano kuanzia ligi kuu bara, shirikisho pamoja na michuano ya kimataifa. Akizungumza moja kwa moja, Zoran amesema amemfuatilia Moses Phiri aliyetokea nchini Zambia na kusema ni moja ya wachezaji wazuri wenye uwezo wa kutengeneza nafasi za kufunga mwenyewe, na ndani ya msimu mmoja anaweza kufunga si chini ya mabao 10. Hivyo ndivyo ambavyo ameweza kusema Zorani. Hata hivyo amesema kuwa uwepo wa Phiri katika kikosi chake utampa nafasi ya kumtumia kutokea pembeni, kushoto au kulia, nyuma ya mshambuliaji na hata kwenye kiungo, na kote anaweza kufanya vizuri kutokana na uwezo wake alionao. Hapa nina mnukuu, anasema nimefuatilia ligi kuu ya Ghana, nimemuona vizuri huyo Augustine Okrah. Ni aina ya mchezaji mwenye kipaji, si katika kushambulia tu, bali anawasumbua hata mabeki wa timu pinzani. Ameweza kusema hivyo Zoran, lakini pia akaongeza na mnukuu tena, anasema uwepo wa Okrah katika kikosi chetu na kama atacheza kwenye kiwango nilichomuona akiwa ndani ya timu yetu, nina imani utakuwa moja ya usajili mzuri kutokana na uwezo alionao. Aliweza kusema hivyo na akahitimisha hivyo, lakini akaongeza akasema Okrah anapokuwa na mpira mguuni anaweza kufanya matendo sahihi kwa maana ya kupiga pasi za mwisho, kutengeneza shambulizi na kufunga mwenyewe mabao kwa aina mbalimbali. Niliangalia mechi mbalimbali za mashindano ya ndani ikiwemo ile fainali ya kombe la shirikisho. Huyo Victor Akpan alicheza vizuri kama nilivyoonyeshwa mechi mbili za ligi dhidi ya Simba. Kuhusu wachezaji wa ndani Nasoro Kapama na Habib Kyombo, nitakwenda kuwaona zaidi katika kambi yetu Misri. Naamini hadi kusajiliwa Simba wana uwezo wa kuipigania timu na wakafanya vizuri. Ameweza kusema hivyo Zoran, ama kocha huyu mkuu wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi. Ikumbukwe baada ya kuwatambulisha nyota wao wa Simba ikiwa Misri kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao pre-season, itaweka wazi mashine nyingine mpya tatu ambayo ni Sesa Lobi Manzoki kutokea pale timu ya Vipers ya nchini Uganda, Nelson Okwa na Mohamed Ouattara. Aidha, Zoran amesema katika maandalizi hayo hatakuwa na wachezaji wote kutokana na wengine watano kuitwa katika kikosi cha timu ya Taifa Stars ambao ni Aishi Manula, Kenneth Juma, Mohamed Hussein, Mzamiru Yassin pamoja na Kibu Dennis. Hapa namnukuu tena, anasema hadi wakati huu sijafahamu kama nyota hao nitakuwa nao kwenye kambi Misri, ila naelewa kuna wachezaji wengine tutaungana nao huko huko kwa ajili ya maandalizi yetu. Ameweza kusema hivyo Zoran. Yes, namna hiyo tunaona kwamba kocha mkuu wa klabu ya Wekundu Msimbazi ameweza kukubaliana ama ameweza kusapoti ule usajili ambao unafanyika ama usajili ambao unafanyika na viongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na tayari kocha huyu amekwisha kubainisha kwamba kuna vyuma vingine vitatu vitaweza kushuka rasmi kwa ajili ya kuweza kuungana na timu pale Misri, ingawa ameshazungumzia pia kuhusiana na wale wachezaji wazawa ambao hawajaungana nao, kwa maana kwamba kwa sasa wanatumikia timu ya taifa, lakini watakapomaliza basi moja kwa moja wataungana na timu kwa ajili ya kuendelea kufanya mazoezi kwa maandalizi ya msimu wa mwaka 2022 2023. Tukiachana na habari hiyo, tunaingia habari nyingine ambayo inamhusisha CEO Barbara Gonzalez. Ameweza kufunguka rasmi sasa kuhusiana na swala zima la usajili ambalo linaendelea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, na ameweza kuzungumza ni kwa namna gani ambavyo wao wameweza kufanya usajili wao, lakini ni kitu gani ambacho waliweza kukizingatia wakati wakiwa wanafanya usajili. Barbara Gonzalez amezungumza hayo wakati akizungumza na waandishi wa habari na ameweza kufunguka moja kwa moja. Huyu hapa Barbara akizungumzia swala hilo.
Usajili wa sasa tumemshirikisha mwalimu. Baadhi ya wachezaji yeye mwenyewe amependekeza, akasema nikiangalia Simba kwa ujumla na kile ambacho Simba inahitaji, kwa mfano unahitaji position X, nina right profile ya mtu ambaye mimi nilikuwa natumikia kwenye timu fulani na fulani na fulani na muhitaji. Au pia kuna ripoti ya Pablo na ripoti ya msimu uliopita. Tunajua mapungufu yetu, sio tu Simba, hata washabiki, waandishi, wachambuzi wote unajua mapungufu yako sehemu gani, especially kule juu. Simba lazima tuhangaike kupata mtu sahihi kwenye ile position. So usajili bado utaona hivi karibuni. Why are we registering in position X? Kwa sababu pale kulikuwa na mapungufu. Hauwezi kusajili tu kiholela. Unasajili kwa mipango, unasajili kuziba kile ambacho haukupatia msimu uliopita.
Yes, mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi bado wangali wanasubiri kuona usajili ambao unaendelea na ule ambao wamekwisha kuahidiwa na viongozi wao, ingawa tayari CEO amekwisha kuzungumza kwamba wao wanafanya usajili kwa kuzingatia matakwa ya klabu, lakini pia kwa kuzingatia utaratibu ambao wamejiwekea pamoja na kumsikiliza mwalimu. Hivyo ndivyo ambavyo Barbara ameweza kufunguka na kuambia wanasimba, lakini wanasimba wanapaswa kuendelea kutulia kwa ajili ya kusubiri kuona vyuma hivi ambavyo vimeweza kuahidiwa huenda vikashuka siku yoyote kuanzia Jumatatu, yani kesho, na watatambulishwa rasmi. Wengine watatambulishwa pale pale Misri baada tu ya kuungana na klabu pale kwa ajili ya mazoezi. Asante sana wewe ambaye umetuma ujumbe wako, basi naomba niipitie moja kwa moja ujumbe ambao umetumwa. Huyu anaitwa Vincent Twege, anasema msimu huu tumevinasa vitasa sita hatari, watakoma. Haya, asante sana Vincent Twege. Huyu anaitwa Neema Rafael anasema good. Haya, asante sana Neema Rafael. Huyu anaitwa Agnes Nyenyema anasema msimu ujao kama Simba msimu ujao Simba kama naona mataji yanavyorudi. Mwamnyeto ajipange, maana Okra ni mshambuliaji hatari sana. Miquissone part 2 Simba noma. Halafu kamalizia na emoji za moto. Haya, asante sana. Huyu anaitwa Nathan JR anasema vipi kuhusu kocha wa viungo? Habari ya kocha niko nayo na nitakuletea tu hivi punde. Endelea kubakia kutizama Zoomer Online TV, na tayari kimeshashushwa chombo kimoja, ama tumeshasema kocha amekwisha kufika kwa ajili ya kuhakikisha kwamba anaungana na Zoran Mark kwa ajili ya kuinoa timu. Utafahamu hivi punde. Lakini huyu anaitwa Mahengo mwenyewe anasema hakuna kocha viungo, timu yenyewe ishajifia, inasubiri kuzikwa tu. Haya, asante Mahengo kwa ujumbe wako na maoni yako na mtizamo wako. Huyu anaitwa Ahmedi, anaitwa Ali Muhamedi anasema iwo. Haya, sijui umemaanisha nini, lakini nimesoma ujumbe wako sawa na vile ambavyo umeweza kuutuma. Asante sana wewe ambao umeendelea kutuma ujumbe wako, basi endelea kutuma pia, nitakuwa na usoma moja kwa moja bila hiana Mtazamaji wa Zoomer Online TV, nikushukuru sana wewe ambaye umesubscribe, lakini pia umeweza kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kuhakikisha kwamba na wewe unapata taarifa zetu zote za msingi ambazo tumeziweka. Na huyu anasema anaitwa nani? Ngoja, huyu anaitwa Ismail Masudi, anasema timu ina mababu watupu, msimu ujao lazima tuwapasue vidali. Haya, asante sana Ismail Masudi, umetuma ujumbe wako na mimi nimeusoma kama vile ambavyo umeweza kuutuma moja kwa moja hapa hapa Zoomer Online TV. Lakini okay, nimemaliza, nimesoma zote bila shaka. Huyu anasema okay, Hasani, asante Hasani, anasema TV ndogo lakini inaleta habari za uhakika, hongera sana. Asante sana. Tunaelekea kuwa kubwa, basi endelea kufuatilia Zoomer Online TV na tunahitaji sana support yako Hassan Rubota. Asante sana. Basi mtazamaji wa Zoomer Online TV, nikushukuru sana kwa kuchukua muda wako kuweza kutizama Zoomer Online TV, lakini pia nikushukuru wewe ambaye umebonyeza subscribe na kugusa alama ya kengele kwa ajili ya kuhakikisha na wewe unakuwa sehemu ya familia ya Zoomer Online TV. Kwa wakati huu tu, wewe ambaye hujafanya hivyo, basi hakikisha unabonyeza subscribe, unagusa alama ya kengele, alafu una comment na mimi nitakuwa nasoma comment yako moja kwa moja. Kwa sasa nikutakie utazamaji mwema, lakini nikutakie pia Jumapili iliyo njema kabisa.